Kweli na uzima, wote waingiao kwake watapata wokovu. Yesu ndiye njia ya kweli na uzima, wote waingiao kwake watapata wokovu. Lango, lango la Yesu halijafungwa ndugu, unaruhusiwa kuingia. Lango, lango la Yesu halijafungwa ndugu, unaruhusiwa kuingia. Usiogope, usiogope ndugu, njoo uingie kwenye lango salama. Usiogope, usiogope ndugu, njoo uingie kwenye lango salama. Tukipita lango hilo tutatua mizigo tuliyoibeba, tutavikwa taji ya uzima, ya uzima. Tukipita lango hilo tutatua mizigo tuliyoibeba, tutavikwa taji ya uzima, ya uzima. Ima ndugu, tuingie lango hilo halijafungwa. Ima ndugu, tuingie lango hilo halijafungwa. Tukipita lango hilo tutatua mizigo tuliyoibeba, tutavikwa taji ya uzima, ya uzima. Tukipita lango hilo tutatua mizigo tuliyoibeba, tutavikwa taji ya uzima, ya uzima. Ima ndugu, tuingie lango hilo halijafungwa. Ima ndugu, tuingie lango hilo halijafungwa. Lango, lango la Yesu halijafungwa ndugu, unaruhusiwa kuingia. Lango, lango la Yesu halijafungwa ndugu, unaruhusiwa kuingia. Usiogope, usiogope, usiogope ndugu, njoo uingie kwenye lango salama. Baba, usiogope, usiogope, usiogope ndugu, njoo uingie kwenye lango salama. Mama, usiogope, usiogope ndugu, njoo uingie kwenye lango salama.
Atakuleta kati. Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nimerudi tena. Kwa majina yangu naitwa Monica Cornelis Suleimani. Ni miongoni mwa wanamichezo katika mpira wa pete ama netiboli. Nitaenda tu kuwakilisha timu ya netiboli. Timu ya netiboli ilianza mwaka 2017 tukiwa chini ya uongozi wa Madam Alice Lucas na Madam Stella Emmanuel. Katika kipindi hicho chote tulimtanguliza Mungu katika michezo yetu. Tuliendelea na kuendelea na mpaka tulipofikia hatua ya kufika robo finali pale Misasi, na tukaibuka kuwa washindi watatu. Tukapewa zawadi yetu ambayo Ilitustahili. Na mpaka sasa tunaendelea pia na michezo yetu ya netiboli ambapo tuko chini ya uangalizi wa Madam Eva Jackson maarufu kama Mama Mchungaji. Tunampongeza sana kwa kutufundisha michezo, kutuendeleza na kutufua zaidi mpaka sasa tulipo. Jamani, si ninaonekana kama mwana michezo? Tunamshukuru Mungu sana kwa kututangulia na kutuongoza mpaka sasa. Kiukweli hayo yanawatosha. Asanteni.
Kila timu ambayo inafika kwenye uwanja wa Mabuki huwa wanaimba wimbo mmoja wanaosema hatoki hatoki. Wakiimba huo wimbo hatoki. Hakika Mungu awabariki sana. Niombe niwalete kwenu mpira wa miguu wasichana. DJ, hebu mlete, mlete, mlete. Njoo, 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 njoo. Hebu, hebu, hebu. Unajua DJ, jamani, unajua nisiwe mwongeaji. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kabi Yusufu, nacheza namba 9. Tumeanza michezo mwaka 2017, tukaingia fainali. Wasichana tuliweza kucheza michezo, tukaweza kushiriki, tukapata kombe pamoja na medali na mbuzi wawili. Basi hivyo tunaendelea kumshukuru Mungu, ameendelea kuwa pamoja nasi. Pia tunaendelea kumshukuru kocha wetu Mwalimu Musa, ameendelea kutulinda. Tuliweza kuondoka tukaelekea kwenye uwanja wa Gwambina, tuliweza kushiriki michezo tukaingia. Asanteni sana.
Unajua ana furaha, unajua kushikilia kombe, kulishika hili, kulichukua kombe, lazima ufanye kazi. Kama hujafanya kazi huwezi ukalileta. Hata kufika robo finali lazima ufanye kazi. Kwa hiyo hapa kwenye habari ya michezo, netball pamoja na mpira wa miguu, wasichana walishafanya kazi. Hii ni namba 9. Wewe kama ni golikipa, kuna uwanja hapo, penalti 5 zote anakuweka, uwezi hata ukapinga. Tunaingia kwenye mpira wa miguu wavulana, wavulana, wavulana. Tuna vipaji hapa, tuna vipaji mno. Niombe nimlete kapteni, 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 kapteni. DJ, DJ. Huyo ni kapteni. Huyo, angalia huko, angalia huko, angalia huko, angalia huko. Njoo, njoo kapteni, njoo, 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 njoo. Huyu ndiye kapteni. Unajua anaonekana unacheza namba ngapi?
Nacheza namba 10.
Anacheza namba 10. Ni kapteni wa kituo. Kumpa ukapteni sio tu kwamba ovyo ovyo anaupiga. Ni huyu hapa kapteni. Huyu aliyetoka Kahabi ni kapteni msaidizi. Kapteni mkuu yupo Alliance, anaitwa Veronica. Lazima tumsemee, ndiye kapteni mkuu. Huyu hapa ni kapteni mkuu mpira wa miguu wa vulana. Karibu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amepooza. Michezo safi. Michezo safi. Asante sana. Kwa majina yetu Emmanuel Maganga, ni kapteni wa kituo cha huduma ya mtoto TZ 976. Mgeni rasmi, napenda kujitambulisha. Tulikuwa Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kutambulisha mwaka 2017 tuliweza kushiriki michezo ya kiklasta iliyofanyika Misasi. Tuliweza kucheza mpira tukabahatika kufuzu kuingia fainali. Tuliweza kucheza fainali tukabahatika kuwa washindi wa pili. Tuliweza kupewa medali hizi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tuliweza kupewa zawadi ya mbuzi watatu. Bwana Yesu asifiwe. Chini ya kocha wetu Mwalimu Sasumani. Mwalimu Sasumani, wapungie mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka 2018 tuliweza tena kushiriki michezo kwa mara ya pili, michezo ya kiklasta. Tuliweza kucheza michezo safi, tukabahatika tena kuingia fainali.
Tuliweza kucheza fainali tukabahatika kuwa washindi wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na striker wetu Leonard Marambo aliyeweza kutuunganisha kwa mabao 7. Bwana Yesu asifiwe. Na kupewa tuzo ya ufungaji bora. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka sasa mwaka 2022 tuliweza tena kushiriki michezo kwa mara ya tatu kwa miaka mitatu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuliweza kushiriki michezo pale Gwambina Stadium. Tulienda tarehe 25 tukahitimisha tarehe 28. Tuliweza tukacheza michezo safi, tukabahatika tena kuingia fainali. Tuliweza kuingia fainali na vijana wa Usagara. Tuliweza tukacheza mpira wetu, tulicheza michezo safi, tukaweza kupigwa bao 3-1. Bwana Yesu asifiwe. Tukabahatika kuwa washindi wa pili, tukapewa hizi hapa jezi nilizovaa. Bwana Yesu asifiwe. Michezo safi chini ya mkurugenzi Emmanuel Buyombo. Mkurugenzi, simama wapungie mkono. Ameweza kuwa nasi bega kwa bega sana. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana.
Hiyo ilikuwa ni habari ya michezo netball, mipira ya miguu, wavulana pamoja na wasichana. Na sasa ninaomba mtu ambaye ninamleta aliweza kufika Mwanza hapo Local City Marathon, alikuwa akikimbia ndani ya watu 400 ambao walikimbia, alishika nafasi ya pili. Karibu sana mtu wa Local City, karibu marathon, njoo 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 njoo. Asante sana. Unavyomuona hii t-shirt huwezi ukaipata. Hebu nenda kwa mgeni rasmi akakuona imeandikwaje. Imeandikwaje? Hii hapa ana medali. Hakuichukua tu, yaani huwezi ukapewa hujakimbia. Tulienda na watoto wengi, wote walirudi na medali, mpaka na watoto wa kike walirudi na medali. Kwa sababu ya muda hawajavaa, lakini walikuja na medali. Huyu ni miongoni ambaye anawakilisha. Karibu sana.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yetu Abel Peter, mwana marathon mzuri tu. Wewe kama unajua, wewe kama unataka kunijua, tuombe tu sasa hivi muda tuwekee hapo uwanjani. Kama leo unaweza kuniacha. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2021 tuliondoka hapa kuelekea Mwanza Marathon kwenda kushiriki mbio ndefu. Mwenyezi Mungu alinifanikisha nikaweza kushika nafasi ya tatu, nikapewa medali pamoja na tuzo ya ukimbiaji bora ambayo ni hii hapa. Na katika mbio ndefu kuna mwenzangu alianza zamani, sasa ana miaka 4 anaenda marathon lakini arudi na ushindi. Lakini mimi niliona huu ni upuuzi, nikaona niamke mimi mwenyewe kwenda kutafuta ushindi kwa ajili ya shule yangu. Ndio mara ya kwanza kupata ushindi kwa mbio ndefu. Amina.
Lakini yote haya, shukurani zote ni kanisa, watendakazi, wanakamati pamoja na wazazi wote ambao wanga mnakubali watoto wenu waende kushiriki kwenye matukio kama haya. Tunawashukuru mno. Kanisa tunalishukuru kupitia baba mchungaji, kwa sababu kama akiamua kukataa, sipeleki mtoto, anakataa, lakini sababu na yeye ana wito ndani yake, anajua thamani ya mtoto pamoja na watendakazi na wanakamati kwa ujumla na viongozi wote, tunawashukuru mno. Baba mchungaji, endeleeni kuwa hivyo. Tuna imani ipo siku hao watoto watafika sehemu nyingine kabisa. Tuna imani hiyo. Mungu akubariki sana Abel. Unarudi. DJ, hawa watoto mmepita pale hapo bandani, kuna bidhaa mmeziona, ukiona hata mavazi yao jinsi wanavyoonekana wako vizuri. Toa oda wakutengenezee vitu, ndipo utaamini. Hawa hapa, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Janet Thomas. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba umepita katika banda letu la upishi. Sisi ni watu wa upishi. Watu wa upishi, naomba msimame.
Watu wa upishi, naomba msimame. Naona wako nje. Katika kikundi chetu cha upishi, mimi ni mhasibu au mtunza hazina. Tumeweza kujifunza mambo mengi ya upishi. Tumejifunza kupika keki. Kuna cupcake na keki. Kuna keki ya vanila, keki ya mayai na keki za matunda. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yetu Emmanuel Maganga, ni mwanakikundi wa upishi na uokaji. Vile vile katika upishi tumeweza kujifunza upambaji wa keki. Kuna keki za birthday party na keki za kufanyia shughuli nyingine. Pia tumeweza kujifunza namna ukaangaji wa ufuta, ukaangaji wa karanga za mayai pamoja na chichili. Bwana Yesu asifiwe. Mgeni rasmi, unaweza ukajipatia vifaa vyetu viko pale katika banda letu vyenye ubora tulivyotengeneza sisi. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana.
Mabuki, mnaweza mkawa mnatoa oda kwa matukio yote yanayohusu keki na vitu vyote. Hapa jamani, wanatengeneza watoto. Wachangieni watoto unapotoa oda, tofauti na kupata mjini. Watu wanasafiri kupata keki mjini, hapa Mabuki wanatengeneza. Kwa hiyo wazazi tunalo hilo jukumu kuwatengeneza watoto wetu. Niombe
Kwa majina ni Dawson Fabian, ni mwana ujasiriamali. Sisi kama ujasiriamali tunamshukuru Mungu tumeweza kutengeneza sabuni ya maji. Sabuni ya maji kwa jina inaitwa sabuni ya Uhuru. Pia sabuni hiyo unaweza ukatumia kufulia, ukifulia nguo zako zitang'aa, zitakuwa safi. Pia unaweza ukatumia kuoshea vyombo. Utakapooshea vyombo, vyombo vyako vitakuwa visafi. Pia unaweza kutumia kudekia choo. Utakapotumia sabuni unaweza choo chako kikawa kisafi na ikawa hakitoi harufu yoyote. Pia unaweza ukatumia wakati kudekia nyumba. Kama una nyumba ina vigae au ina sakafu, unaweza ukatumia kudekia. Pia tumejifunza kutengeneza karanga, karanga za mboga. Unaweza ukatumia kulia kwenye mkate au kwenye keki, unaweza ukatengenezea hiyo karanga hizo. Pia mgeni rasmi na safu yako yote ya uongozi, tunawaomba muweze kutuchangia katika sabuni zetu.
Huyo ni mtu wa ujasiriamali, wameweza kutuambia alichoweza kutengeneza. Wametengeneza sabuni, lakini amesema ametengeneza sabuni ya Uhuru. Hiyo ni sabuni ya Uhuru, unaweza kudekia, unaweza kuoshea vyombo, unaweza kudekia choo pia. Pia ametuambia ametengeneza karanga, unaweza ukalia mkate, ukalia keki, ukaweka kwenye mboga. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kipaji cha mtoto na kijana. Basi tunaendelea. Kuna kipaji kingine cha ushonaji. Mtu aliyeandaliwa kwa ajili ya hicho kipaji kuweza kutuambia ameweza kushona nini.
Kwa majina naitwa Jige Samuel, natoka katika darasa la ushonaji. Katika darasa la ushonaji kuna vifaa muhimu au bidhaa muhimu unazotakiwa uwe nazo. Lazima uwe na cherehani, ambayo cherehani ni mashine tata inayorahisisha kazi ya ushonaji. Pia lazima uwe na mkasi. Mkasi ni mashine tata inayorahisisha kazi ya ukataji wa nguo. Lazima uwe na futi. Futi ni kifaa kinachotumika kumpima mteja. Pia tumejifunza katika ushonaji, tumejifunza kushona magauni ya solo za kawaida na solo za kutoboa, na tumejifunza kushona sketi za shule, magauni ya malinda ya kupanga na magauni ya malinda ya kuvuta. Hapa ni mfano wa gauni la solo ya kawaida ambayo itauzwa 7,000. Na hii ni mfano wa gauni la solo ya kutoboa. Katika ushonaji kuna vitu lazima umpime mteja kwanza ili ujue kipimo cha kushona nguo yako. Naomba mtu mmoja apite. Ataanza kumpima huyu mteja wetu, ambaye utampima urefu wa gauni lake analolitaka kama hivyo. Atampima bega, pia atampima kifua, pia atapima tumbo.
Wakitoka hawa watu wa ususi, mjiandae.
Akimaliza hapo atapima hafu. Akitoka hapo atapima urefu wa mkono, na akimaliza kumpima urefu wa mikono atapima mzunguko wa mkono, na hapo itakuwa mwisho wetu.
Hawa ni watoto na vijana wenye kipaji cha ushonaji. Sasa hivi tunaelekea kwenye Krismasi. Wewe kama una kitenge chako, kitambaa chako, unaweza ukamwona dada Jiga au dada Veronica akakushonea gauni la solo au gauni la kupanga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Pia kuna kipaji cha watoto na vijana cha ususi, mnakaribishwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mondesta Bernard, nimetoka kwa darasa la ususi na urembo. Tumejifunza kushona vibanio. Tumetumia vifaa vifuatavyo. Tumetumia mkasi, sindano na uzi na chanuo na kibanio chenyewe.
Wakiwa wanaendelea watu wa upambaji, mjiandae.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Damari Sita, nimetoka kwenye darasa la ususi na urembo. Tumeweza kujifunza na pia kujifunza misuko mbalimbali. Tumejifunza mnyoosho na msokoto na mabutu. Tumetumia pia tunaviuza vifaa vyenyewe tulichotumia tulichosuka ni mfano wa kibanio ni hichi hapa, kinauzwa kwa shilingi 3,000. Pia vipo nje vinauzwa.
Hiyo ni kwa ajili ya akina mama wanaosuka, sio na akina baba. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaenda kupata show mbili, show ya watu wanne na show ya skauti. Kuna gwaride itapigwa hapa ndani ya dakika chache. Watu wa skauti mjiandae.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mnyao Muksin. Tumetoka katika darasa la upambaji. Tulijifunza nini maana ya upambaji? Upambaji ni kitendo cha kuongeza urembo wa kitu. Tulipokuwa darasani tulijifunza kuna aina mbalimbali tu za kupamba. Ila sisi tulichagua aina moja ya upambaji ambao ni upambaji wa madhabahuni. Mnaiona hii madhabahu yetu? Tulipamba sisi wapambaji, na tulipokuwa darasani tulipamba kwa kutumia malinda makubwa makubwa. Na kutaka kutupata zaidi, onana na mwalimu wetu Madamu Eva.
Hawa skauti mjiandae kwa paredi kubwa ambayo inaenda kufanyika.
Make some noise for Atosha Kisamba.
Kuna kitu wanaenda kukitengeneza. Kuwa makini. Hey. Sikiliza vitu. Sikiliza vitu. Mambo hadharani. Leo ni leo. Hey. Mnara huu unatengenezwa. Mnara huu unatengenezwa. Mnara huu unatengenezwa na saluti juu. Tumekubali, tumekubali. Tumekubali. Wana vitu, hawa vijana wana vitu. Cheki vitu hivyo. Hawa ni watoto jamani, ni watoto wa hapa hapa wanatengenezwa. Hey. Tumekubali Lameki. Huyo ni Lameki ambaye yupo juu ya mnara. Asante sana. Asante sana. Ndio. Wakati huo waigizaji wote mnaombwa nje. Kwa bahati nzuri hapa tuna kompyuta nyingi sana, si ndio hivyo Bwana Bruno?
Ndio.
Mnazifanyiaga kazi eti?
Ndio.
Tuone sasa hapa kwamba waga mnavifanyia kazi gani. Karibuni sana kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe. Sherehe safi. Ni yule yule Riziki John amerudi tena kwa mara ya pili akiwakilisha somo la kompyuta. Tulijifunza mengi sana, tumekuja kuyawakilisha. Cha kwanza tulichojifunza ni Microsoft Word. Microsoft Word ni programu iliyotengenezwa kwa ajili ya kuandikia. Mfano wa vitu hivyo: kuandika barua, kuandika taarifa mbalimbali, kuandika nakala mbalimbali. Mfano wa ile nakala tuliyoiandaa nitaionyesha. Karibu tuoneshe. Hiyo tumeandaa sisi wenyewe wanafunzi mnaotuona. Tumeandaa kwa vile tulivyofundishwa, tuliweza kufundishwa na mwalimu wetu Frenki, na alifundisha vizuri sana, na hii picha ndio tumeweza kuiandaa. Kwa hiyo wewe kama unataka kuandaliwa kitu, tukaribishe tu, sisi tunaweza kuandalia. Hata wewe mgeni rasmi, kama una kitu cha kuandaliwa kupitia kwenye kompyuta, tukaribishe, tuko tayari. Pia tulijifunza Microsoft Excel. Microsoft Excel ni programu iliyoandaliwa kwa ajili ya Ya mahesabu. Mfano wa matumizi ya Microsoft Excel: kutafuta wastani, kutafuta jumla, kuandalia matokeo. Sehemu inapotumika, inatumika ofisini, shuleni na hospitali. Pia Excel inatumika kwenye viwanda. Tuna mfano tunaweza kuonesha. Huu ni mfano wa Microsoft Excel tulioweza kuuandaa sisi wenyewe. Haya ni matokeo ya darasa la 5 shule ya msingi Mabuki. Mgeni rasmi pamoja na stafu yako nzima, nadhani unaiona. Haya ni matokeo ya darasa la 5 shule ya msingi Mabuki, na tuliweza kuiandaa vizuri, hata mwalimu wao aliweza kufurahi. Kwa hiyo hata kama kuna mtu hapa anahitaji kuandaliwa, mtukaribishe. Pia tuliweza kujifunza Microsoft Publisher. Microsoft Publisher ni programu iliyoandaliwa kwa ajili ya kutengeneza nakala mbalimbali, mfano kuandalia vitabu, kuchapisha vitabu, kadi za harusi, kadi za happy birthday na kadi zote za mwaliko na nakala mbalimbali. Sehemu inapotumika hata shuleni inaweza kutumika pia, ofisini, viwandani, kwenye viwanda vya vitabu. Mfano wa hicho kitu tulichokiandaa ni hiki hapa, nadhani wote mnakiona, hata mgeni rasmi anakiona. Kimepambwa maua safi na kimeandikwa vitu vizuri. Kwa hiyo wewe kama una harusi yako, una happy birthday yako, unatamani kumwandikia mpendwa wako, unaweza kutuita tukakutengenezea. Hivi vyote ni tunamshukuru mchungaji wetu pamoja na mratibu na watendakazi wote. Wameweza kutusaidia na sisi tumeweza kujua kutengeneza hivi vitu. Bila wao sisi hatuwezi kitu, na bila Mungu hakuna chochote kinachowezekana. Wameweza kutuwezesha, tumeweza kujua kompyuta. Wote hapo siwaone hivi. Ukiwaletea kompyuta hapa, hata uambie nini wataweza.
Watu wanaohusika na muziki.
Bwana Yesu.
Tukitoka hapo watu wa igizo mtakuwa mmejiandaa.
Pia wana igizo lao, mnakaribishwa watu wa uigizaji popote mlipo. DJ walete kwa mziki watu waigizaji wakiwa wanakuja hapa kutuonyesha igizo lao.
Hivi jamani, mtoto wa kike anaruhusiwa kusoma? Haruhusiwi?
Anaruhusiwa.
Lakini humu kuna kababa hivi kanamkataza mwanae kusoma, mtakaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Makutano, tumekuja hapa kwa ajili ya kuzindua igizo letu na mtalipenda, naamini mtalipenda. Ukweli uongo?
Ukweli.
Haya, karibuni.
Hiyo ni picha imeganda.
Tulia tulia. Jamani, hivi huyu baba alichoshika ni kizuri au kibaya?
Kibaya.
Anataka kumuua mke wake kisa mtoto anasoma. Jamani, huyu baba anatakiwa akamatwe, achukuliwe uamuzi mkali. Ukweli uongo? Na huyu mama anaonyesha mshangao wa ajabu sana, na katoto kamejificha, kasiuliwe jamani, kanaipenda dunia.
Ukweli.
Naye huyu mama alikaokota huko katoto mtaani, kanataka kabebwe na bodaboda, akakachukua akakaleta kwao,
Waigizaji.
Wamelala jamani, mshangae. Kuku huyo.
Wewe makabla. Makabla. Wewe makabla. Makabla. Kaa kwenda kukamua.
Yaani kila siku kelele tu, kila siku kelele tu, akiamka yeye mpaka na mimi aniamshe.
Anagomba mama.
Kabla, kabla. Amka. Pumbavu wewe, na leo umekojoa.
Eti jamani, ndugu zangu, na mtoto anapenda kula hapa bichi.
Hapana.
Wananipa makazi magumu, najisahau, najikojolea.
Nakwambia hivi, sasa hivi nikitoka umfungulie huyo ndama.
Jamani, msishangae, hawa ni ng'ombe, binadamu ng'ombe. Msishangae jamani, sije mkadhani wamebadilika. Ndama huyo. Ndama anasumbua jamani, watazamaji. Ni mimi, kama mimi ningemchinja kabisa.
Kabla, kabla.
Abe mama.
Hebu njoo haraka mshikilie huyu ndama. Yaani huyu ndama anakuwa mwachia achia tu, halafu wewe.
Nimesahau
Endelea wewe wewe ndio kati ya leso pumbavu.
Hivi ina maana bado hamjamaliza kukamua?
Kabibi aka kalikujaga na luhungo kwangu.
Wema kabla nimeshakwambiaje kuhusu huyu mtoto kuvaa kwake hizi nguo?
Hivi Baba Kabula, kwani mtoto wa kike haruhusiwi kusoma? Ukiendelea na hicho kihelehele utaacha kusoma.
Akikanyaga, yani akisoma hapa asikanyage. Hiyo ndo itakuwa talaka zenu wote, kwenda kwenu kabisa. Jinga nyie.
Hali ya juu. Mkuu wa kituo, karibu kwa ajili ya risala.
TZD 0976. Risala hii imegawanyika katika vipengele vitano ambavyo ni utangulizi, mafanikio, changamoto, mapendekezo na hitimisho. Kwa kuanza na utangulizi. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kujumuika pamoja katika sherehe hii watoto na vijana. Tunapenda kushukuru pia wewe na timu yako ulioambatana nayo kuja kushiriki nasi katika tukio hili. Vile vile tunapenda kuwashukuru mwezeshaji ushirika wenza PF, meneja kanda ya Ziwa, baba mchungaji, wazee wa kanisa, kamati ya huduma ya mama na huduma ya mtoto na kijana, wazazi wetu, wageni waalikwa wote, kufika kwenu na kujumuika pamoja nasi katika tukio hili ni faraja kuu mno kwetu. Hakika Mungu awabariki na karibu sana. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni baadhi ya mafanikio katika kituo chetu. Kwanza kabisa, kituo kimefanikiwa kutuandaa viongozi kwa watoto na vijana wenzetu katika idara tofauti tofauti kama vile uongozi wa kiroho, kimwili, michezo, kiafya, kielimu, chakula pamoja na idara mbalimbali, ambapo tunawashukuru kwa moyo wa dhati mchungaji, watendakazi na walimu katika kutuandaa kuwa viongozi bora wa taifa la kesho. Pili, ndugu mgeni rasmi, kwa upande wa vipaji tumefanikiwa kuwa na vipaji mbalimbali ikiwa ni pamoja na kikundi cha uigizaji drama ambacho mpaka sasa tumefanikiwa kurekodi video iitwayo Ni Haki Yake, na waigizaji ni watoto na vijana wa kituo chetu. Na katika siku ya leo ni siku pekee ya kuzindua filamu hiyo, hivyo wakati ukifika, ndugu mgeni rasmi, uweze kutuunga mkono kwa hali na mali ili tufikie kule tunakotamani kufika. Tuna fani nyingine kama uchomeleaji, upishi na uokaji, upambaji, uchoraji, utengenezaji wa sabuni za maji ambazo tumezipa jina la Uhuru kama vile ulivyoona katika uwasilishaji wa fani zetu hapa kituoni na hema la maonyesho hapo nje. Ndugu mgeni rasmi, kwa upande wa michezo, kituo chetu kimefanikiwa kuwa na timu ya netball, wanariadha, timu ya mpira wa miguu ya wasichana na wavulana, ambao katika bonanza la michezo la klasi yetu kwa upande wa mpira wa miguu timu ya wavulana ilifanikiwa kuwa washindi wa pili klasta. Vile vile kutoka kwenye timu zetu wakachaguliwa jumla wachezaji 16 katika timu ya klasta. Pia tumefanikiwa kuwa na msichana katika kituo chetu ambaye yupo Alliance Academy Mwanza akiendeleza kipaji chake na cha mpira wa miguu na amefanikiwa kucheza michuano mbalimbali mikoani na kitaifa. Ndugu mgeni rasmi, pia katika upande wa sekta ya kiroho ambayo ni jambo muhimu zaidi katika kituo chetu, tumefanikiwa kuwa na mkutano wa Injili ulioongozwa na watoto wa kituo ambao waliongoza wakahubiri na kuimba nyimbo mbalimbali za kumsifu Mungu na kuwaita watu waje kwa Yesu Kristo. Vile vile kituo chetu kilifanikiwa kuwa na kambi ya kiroho iliyofanyika kanisani ambapo pia watoto na vijana wa kituo chetu walihudhuria kwa wingi na kujifunza mambo mengi yahusuyo maisha ya imani. Pia tumefanikiwa tunapata huduma ya ubatizo hapa kituoni ambao ni muhimu sana kwa maisha ya Mkristo. Vile vile kituo chetu kimefanikiwa kujengea uwezo watoto na kujifunza kuhusu hadithi za Biblia kwa kutumia sinema na picha za ukutani. Kwa upande wa kiroho, asilimia kubwa sasa wanaweza kujisimamia wenyewe kiroho. Ndugu mgeni rasmi, bila kusahau kijamii, kituo chetu kinatambua umuhimu wa jamii inayotuzunguka. Tunajifunza kuishi nayo, pia tunaielimisha kupitia masomo na fani tunazofundishwa. Kituo chetu kimefanikiwa kufunga channel ya YouTube inayoitwa AICT Mabuki Channel ili kufikia jamii ya Tanzania na ulimwengu kwa ujumla, ambapo tunaweka matukio mbalimbali ya kituo ili kuelimisha na kufikia jamii pana zaidi. Mfano wa video yetu ni Haki Yake pamoja na mkutano wa Injili tulioufanya unapatikana katika channel yetu. Tembelea, msisahau subscribe. Ndugu mgeni rasmi, kwa upande wa kituo tumefanikiwa kutupa masomo ya ziada kila siku baada ya kutoka shule kwa shule ya msingi na wakati wote wa likizo kwa wanafunzi wa sekondari. Jambo hili linaongeza ufaulu kwetu kwa kiasi kikubwa. Pia kuna klabu mbalimbali zimeanzishwa kama vile klabu ya Kiingereza ambayo inatusaidia kukuza lugha ya Kiingereza. Tunatumia slogan ya No English No Service kuhimiza kuongea Kiingereza hata tukiwa kituoni. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, tuna changamoto ya uhaba wa madarasa ukilinganisha na masomo na fani zetu zilizopo hapa kituoni. Pendekezo. Ndugu mgeni rasmi, tuna maombi kwako kama kiongozi wa serikali kusaidia hatua za ujenzi na ukamilishaji wa madarasa ya hapa kituoni. Pia tunaomba ututatulie changamoto ya upungufu wa eneo la kituo, maana kwa mipaka ya kituo chetu hatuwezi kuongeza majengo mengine ambayo yanaweza kuwa na tija kwa jamii yetu inayotuzunguka. Hivyo tunaomba tusaidie kutatua hii changamoto ili tupate eneo karibu na kituo. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba kupata uwezeshwaji kutoka serikalini kwa kupewa fursa za kuwasilisha kile tunajifunza hapa kituoni pale nafasi zinapotokea. Maana tunazo fani, vipaji mbalimbali ambazo tunaweza kuelimisha jamii yetu pia. Hitimisho. Mwisho kabisa, ndugu mgeni rasmi, hayo ndio mafanikio ya kituo chetu. Tunamshukuru Mungu kwa kituo chetu na mafanikio ya kituo chetu na changamoto pia tulizozifikisha kwako, tunaomba uzifanyie kazi zaidi. Tunawashukuru mchungaji, kamati ya kituo chetu, baraza la wazee wa kanisa, watendakazi, walimu, wafanyakazi wengine na kanisa kwa ujumla katika juhudi zao za kuhakikisha watoto kwa ujumla tunapata huduma yenye manufaa kwenye maisha yetu ya baadaye hata tutakapojikwamua toka maisha ya umaskini. Mungu awabariki sana.
Mwenyekiti wa serikali ya kijiji kwa ajili ya neno.
Kwanza la kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Hii si ujanja wetu sisi ambao tumehudhuria hapa, ila Mungu ndiye katuwezesha kuweza kufika sehemu hii. La kwanza kumshukuru Mungu kwa kusema yeye Mungu ni mwema. La pili, nitawashukuru viongozi wangu ambao wamenikumbuka wakatukumbuka, na viongozi wenzangu ambao tumeambatana nayo kama diwani, katibu kata na viongozi wengine baadhi ambao tumeambatana nao. Nitamshukuru kwanza mchungaji. Mimi ni mwenyekiti wa mtaa huu, lakini sijajua tetesi ya mwenyekiti wa kijiji kutofika, sijui ni shida gani, ila na kaimu tu kwamba mwenyekiti wa serikali ya kijiji hakuweza kufika, nimefika mimi kama mwenyekiti wa mtaa. Na baada ya kusema hilo, ndugu zangu, Tuna salamu ambayo tunaisema nitahama kwenye wenyekiti. Jamani, sisi tuna salamu yetu, mtaisikia. Itabidi wakina mama na wakina baba muitikie. Uchungu wa mwana. Mbona muongee jamani? Uchungu wa mwana. Asa nani? Asa nani? Sasa ndugu zangu, mimi sitaingia kama mwenyekiti. Nafikiri baada ya kusikia taarifa zote za kituo hiki akiziongea mchungaji, na mimi naambatana naye kwa masuala ambayo nitayaongea. Mimi niko katika jumuiya ya wazazi na ni mzazi mwenzenu. Nimekabiliwa na jukumu hili kama katibu elimu na malezi na mazingira. Kwa hiyo nitaambatana na mchungaji kwa tatizo lolote litakalotokea, tutakuwa wote bega kwa bega, kama ni wazazi wanafahamisha, kama ni nini, ili kituo kiendelee. Nafikiri tunasikilizana jamani. Ili kituo kiendelee, mchungaji usikose kunijuza kama linakukwaza. Mimi ni katibu, nitaambatana na wewe. Ni wazazi gani ambao wanakataza watoto wasipate maendeleo? Tutakuwa wote bega kwa bega. Baada ya hilo, tutawashukuru walimu, wameandaa vizuri watoto kielimu, kimazingira. Tuna na jeshi la kutegemewa pale. Wewe unaliita scout, lakini likija kwako hilo ni jeshi tosha. Ni scout lakini ni jeshi tosha. Nitamshukuru mwalimu wa michezo kama mwalimu huyu, nitamshukuru sana na walimu waandamizi alionao. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana kwa kunikumbuka na kujua kwamba na sisi viongozi ambao tuko karibu tuambatane na nyinyi.
Watu wote, wageni wetu walikwa, mgeni wetu rasmi kwa kufika kujumuika katika tukio hili kubwa la watoto. Lakini pia tunawashukuru wazazi, tunawashukuru na watoto wenyewe kwa kuwakilisha kila ambacho wamefundishwa na walimu. Kwa ufupi ni hivyo, tunawashukuru mno na tunawapenda. Amen. Niombe nimkaribishe sasa manager kwa ajili ya neno.
Amina. Mimi nitaongea kwa kifupi sana, na labda nianze kwa kusema kwa niaba ya mkurugenzi wa shirika la Compassion International Tanzania, tunalipongeza kanisa la AICT Mabuki kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya na wanaendelea kuifanya katika ushirika wenza, hususan katika kuwahudumia watoto na vijana ambao sisi wote tumeshuhudia yale ambayo kanisa wameyafanya katika maisha yao. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri ambayo tumeiona wote na kuishuhudia. Lakini la pili, nitoe wito kwa wazazi na walezi wa watoto na vijana hawa kwamba kazi inayofanywa na kanisa ya kuwahudumia watoto na vijana hawa itafanyika kwa ufanisi na mafanikio makubwa zaidi endapo na sisi wazazi tutashikamana mkono kwa pamoja katika kuifanya kazi hii na kanisa la AICT Mabuki. Mwisho nimalize kwa kusema sisi shirika la Compassion International Tanzania, kama ambavyo tumekuwa tukifanya, tutaendelea kwa moyo ule ule na kwa upendo ule ule kama ambavyo Mungu anatujalia neema ya kushirikiana na kanisa la AICT Mabuki kuhakikisha kwamba watoto hawa ambao Mungu amewatia mikononi mwa kanisa kwa majira na nyakati kama hii wanahudumiwa na yale malengo mazuri na makusudi mazuri yaliyopangwa kufikiwa yanafikiwa kwa ukamilifu. Na mwisho tunakuwa na taifa la watu bora ambao wameandaliwa watakaolifaa taifa la sasa na taifa la baadaye. Nikisema hayo, Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Mungu akubariki sana. Watoto hawa wanakupenda sana. Niombe, tunaenda kupokea hotuba ya mgeni wetu rasmi, na tunapomaliza kupokea hotuba hiyo tutaenda kupata uzinduzi wa filamu sasa rasmi.
Nikukaribishe kiongozi wetu wa chama ili uweze kumkaribisha mgeni rasmi.
Mimi ni muuza duka. Sasa wauza duka wangu ni diwani na mwenyekiti wa kijiji, hawa ndio wauza duka wangu. Wao mimi sina maneno mengi, namkaribisha muuza duka wa kata nzima ili aendelee kuuza duka la Chama cha Mapinduzi. Karibu sana.
Asante sana. Katibu wa chama kata ya Mabuki, mtumishi wa Mungu, lakini mratibu, mwenyekiti wa kijiji, meneja wa Compassion International Tanzania katika kanda hii ya Victoria, Mr. Joseph Omari, Emmanuel, mwezeshaji Compassion, lakini Compassion International Bwana Daudi, kiongozi kutoka Misungwi Compassion, lakini viongozi wa kituo hiki, lakini pia watoto, wazazi, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, mimi kwanza awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndiye aliyeweza kutupa uhai huu na kuweza kujumuika katika hafla hii. Hafla hii niwapongeze sana shirika la Compassion pamoja na mchungaji kwa kunipa nafasi hii ya kuja kuwa mgeni rasmi. Niwapongezeni sana, hongereni sana. Ni vigumu sana watu kukufikiria katika halaiki hii na kukupa heshima kubwa ya kuwa mgeni rasmi. Mimi nilifurahi na nilipokea kwa mikono miwili, na ninaamini tutashirikiana vya kutosha. Leo mimi ni awamu ya pili. Watu wanasema msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Awamu ya kwanza 2021 ilikuwa hapa. Matokeo niliyoyaona ni mazuri sana. Walimu pamoja na mtumishi wa Mungu, Mungu awabarikini sana. Kwa kweli mnastahili pongezi, si pongezi ya kinafiki, ni pongezi ya uhakika kwa maana ya muonekano. Lakini leo 2022 ni awamu yangu ya pili, na nilisema hata kama nitakuwa na dharura gani, lazima tushiriki na shirika hili la Compassion ambalo linatuwezesha watoto wetu. Sisi wazazi tulioko hapa tumeweza kujionea wenyewe jinsi ya vipaji vya watoto walivyo. Mtu mzima unaweza ukasimama hapa ukashindwa kuongea, lakini mtoto anaweza kuongea naongea kwa ufasaha. Lakini hao watoto kuna wapishi waliowapika. Kwa hiyo sasa mimi niseme kabisa kwamba shirika hili la Compassion Mabuki, meneja, na kuhakikishia kwamba kanda ya Ziwa hapa nilikuwa napitia, wameshika nyadhifa mbalimbali katika kwenye vipindi vya michezo. 2007 walianza ushindi, walianza michezo, lakini kufikia 2017 football Watoto walionyesha vizuri. Uzuri huo ni kwa ajili ya walimu wazuri, si kwa ajili ya wao watoto. Kule majumbani kwetu kote tuna watoto wenye vipaji, lakini hatujui kumtazama mtoto kipaji chake. Hakika Compassion ya Mabuki ina walimu wanaoangalia vipaji vya watoto wetu tulio nao sisi majumbani, sisi hatujui. Kwa maana hiyo, hafla hii inatuhamasisha wazazi, kwamba watoto wetu tuliobahatika kuwaleta hapa Compassion Mabuki, tuhakikishie tunawafuatilia kwa masomo yao, lakini pia kwa michezo. Mratibu hapa alisema kwamba anawashukuruni sana wazazi, kwa maana ninyi MC anawashukuruni sana wazazi, ninyi mnawaruhusu watoto wanaingia kwenye shughuli ya michezo, watu wanaenda sehemu mbalimbali, lakini mnawaruhusu. Lakini pia mnawaruhusu kupata muda mrefu wa kuja hapa kwa ajili ya kujisomea. Hakika 2025 kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi tutakuwa kwenye kata hii, tutakuwa na vijana wasomi walio wengi kutoka sehemu mbalimbali, lakini pia Compassion, shule ya msingi ya Compassion Mabuki ambayo iko kwenye system nzuri ya kufundisha watoto wetu. Hakika tutapata watoto walio na akili. Maendeleo hayaletwi na diwani, hayaletwi na mwenyekiti wa kijiji, hayaletwi na mchungaji, yanaletwa kwa kushirikiana. Lakini kushirikiana, tumeona maigizo hapa. Baba anakatalia mtoto asiende shule, baba Kabula hataki, mama Kabula anataka aende shule. Kwa hiyo maigizo haya yana mafundisho ambayo tunaweza tukayaiga sisi. Usimuige yule anayesema kitu kibaya. Ndio maana hapo watoto walioko hapo wanasoma, ukisimama kwenye mkutano, hao watoto wananielewa zaidi kuliko mkutano wa watu ambao hawakwenda shule. Walioenda shule, na ndio maana tunahamasisha watoto wetu tuhakikishe wanaenda shule kwa ajili ya kusema. Ukisema jambo moja, watu wanalielewa kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya jamii, lakini kata nzima. Mheshimiwa Baba Mchungaji pamoja na meneja, mimi ninayo machache kwa sababu leo ni siku ya furaha, Christmas party, tunatakiwa tuoneshe furaha. Nimeona kwenye vipaji vilivyoko hapa vimeomba vitu vingi, lakini vitu hivi naweza nikasema kimoja au viwili, lakini kwenye kusema viwili, vingine vyote tutakuwa tumevipokea kupitia serikali, lakini kwa niaba ya kata nzima. Mfano, tumeona wajasiriamali wapo hapa wanatengeneza keki, wanatengeneza, wanashona nguo, wanatengeneza nywele. Tumeona watoto wapo kwenye kompyuta, wataalamu kwenye harusi yako, kwenye kazi yeyote, kila kitu kimesheheni hapa ambacho mwaka uliopita hakikuwepo, lakini leo kimeongezeka kipaji ambacho zaidi kinachotuonesha kata ya Mabuki na Mabuki nzima. Kumbe tuwe kimbilio letu. Kwa nini tuende Mwanza kutafuta keki? Kwa nini tuende Mwanza kushonea nguo za Krismasi? Tumeona hapa mabinti zetu hapa. Kwa nini Tuende kutengeneza kadi za mahafali, za harusi, za nini, misumbwi, tusiwape vijana wetu. Wameniomba kwenye changamoto, mgeni rasmi, vipaji vyetu kuwapatia nafasi za biashara zao na kuwawezesha. Kwa hiyo kupitia kwa Roho Mtakatifu tuko kwenye jengo la Mungu, tuko na watumishi. Mkutano huu umefunguliwa kwa risala, lakini mkutano huu umefunguliwa kwa sala na mtumishi. Mikutano mingine huwa inafunguliwa na mwenyekiti. Mmemsikia mwenyekiti yuko hapa? Watoto oye! Eti mmemsikia mwenyekiti yuko hapa? Kwa hiyo mkutano huu haujafunguliwa na mwenyekiti, umefunguliwa na mchungaji, lakini kwa kusimamiwa na Roho Mtakatifu. Mungu ndiye aliyeongoza. Ametusomea hapa maneno mengi makubwa ya Mungu. Ametaja kitu ambacho amekitaja. Hakika tukifikiria wazazi, tutasema hawa watoto ni nguzo zetu. Amemtaja Goliati, amemtaja Daudi. Kwa hiyo Daudi alikuwa kijana mdogo kama mlioko hapa. Goliati alikuwa ni baba, ni nene. Kwa hiyo baba mchungaji, mimi nikupongeze kwa sababu ulijikita kwa neno hili, na kwa mfano huu sisi wazazi tuhakikishe watoto hawa tutakapowaona hawafai na hatuwatendei haki, hakika siku moja watatupiga. Lakini nina imani wazazi mko hapa kwa ajili ya kuwaleta kushindana na Goliati. Daudi asonge mbele. Daudi oye!
Tunaenda kuleta filamu yenyewe kumkabidhi mgeni wetu rasmi kwa ajili ya kukata utepe. Ndio. Filamu imo ndani ya bahasha humo. Nani anayekabidhiwa? Ni mgeni wetu rasmi kwa ajili ya kwenda kuikata utepe. Ndio. Sikiliza, angalia kwa makini sana. Rasmi na watoto wenyewe, kiongozi wa watoto kwa upande wao wa maigizo anakabidhiwa mkasi. DJ. Sasa tunaenda kuona tukio lenyewe sasa rasmi. Tutahesabu moja, ya pili, ya tatu. Ndipo mgeni wetu rasmi ataenda kukata utepe na makofi mengi yataenda kupigwa. Alafu baada ya hapo tunaenda kuona live hapo. Tunaenda kuhesabu. Tayari kila mwanaye mkasi nao. Tunaanza 1, 2, 3. Tayari makofi mengi. Imeshazinduliwa. DJ, muziki DJ. DJ kwa ajili ya muziki. Tayari filamu yetu imeshazinduliwa. Tunahitaji tuione. Niombe wana maigizo mnaweza mkarudi. Sikiliza sasa. Imeenda kuanza.
Nadhani ni picha ambayo sisi wazazi tulioko hapa tumeiona vijana wetu jinsi wanavyofunza, wanavyojifundisha. Kwa hiyo mimi ni wa kwanza kununua, nitainunua nikahakikishe inafundisha majumbani kwetu, lakini pia tutahamasisha sana hata wazazi mlioko hapa, inatakiwa tununue hizi flash. Flash hizi ni kwa ajili ya mafunzo, na vijana wetu tuangalie wana maigizo hivi hivi tunavyoona. Kina Kingwendu walianza hivi. Kingwendu ni tajiri, ni tajiri. Hivi ni vipaji. Kwa hiyo vipaji hivi, mimi niseme tu kabisa kwamba naomba utamke bei, lakini naomba flash moja unipe ninunue. Sasa
Hafla yetu ya siku ya leo. Tunapoahirisha, niwashukuru tena kwa kuja, lakini nitaomba kwa ajili ya kuahirisha baadaye.
Tutaombea chakula ili tukipata maelekezo ya chakula kila mmoja asisubiri kuombewa, tutakuwa tumeshaomba kwa hapa kwa pamoja. Bwana asifiwe. Baba Mungu, ninakushukuru sana vile ambavyo umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza kuipanga na kuiratibu siku na shughuli hii ya leo, kwamba kwa siku ya leo tutakuwepo mahali hapa. Tumeomba utulinde na kututunza, ndivyo ulivyotusaidia, umetufanikisha tangu tulipoanza, hujapungua kwetu, umetuhudumia kwa kila kitengo ambacho kilikusudiwa kuletwa hapa. Tumeona vijana wetu wakiwasilisha fani mbalimbali, lakini Bwana mkono wako ulikuwa pamoja nasi. Tunapofikia mwisho wa hafla hii, tunasema asante Mungu kwa uaminifu wako. Tunaomba kwa kila mmoja aliyefika hapa, utambariki wakati wa kurudi, utakapofika utamuongoza. Najua watoto wako wameacha majukumu yao mbalimbali, lakini kwa kufika hapo kuungana pamoja nasi sio bure, na kwamba Bwana utawalipa kwa wakati wasipozimia roho. Asante Mungu kwamba utaendelea kufungua milango mbalimbali ya baraka na mafanikio. Utaendelea kutulipa tena kwa siku nyingine tunapofanya majukumu yetu, utakuwa upande wa kwetu, huwezi kutuacha. Watoto wako watakaporudi utawalinda na kuwatunza, manager pamoja na PF na wageni wote walioambatana pamoja nao watakapoanza safari ya kurudi. Bwana uwalinde, uwakinge na kuwaepusha na hila zote za huyo adui, zisiwe sehemu ya safari yao. E Bwana, ninaamini kwamba utatenda. Na sasa tunaomba kwa ajili ya chakula ambacho kiko mbele yetu kimeandaliwa. Tunaomba Bwana ukibariki, ukiponye. Tunapokwenda kukitumia kifanyike afya katika miili yetu na matumbo yetu. Wabariki wale waliokiandaa, tunajua wamefanya kazi tangu asubuhi kwa ajili ya jambo hili. Uwabariki, utubariki sisi sote tutakaotumia. Tunaomba na kuamini kwamba Bwana utaponya chakula hiki kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.